Endelea kuombea uzao wa kiume. Kama una mume, muombee mume wako sana. Kama una mtoto wa kiume, muombee sana. Kama una kaka yako ni wa kiume, muombee sana. Roho la Yezebeli limeipindua dunia tangu maamuzi ya mkutano wa Berlin mpaka leo. Matatizo ya dunia hii ni makubwa sana kwenye masuala ya uzao wa kiume. Na kama ambavyo tumesikia speech mbalimbali kutoka mahali mahali, dunia ina majuto makubwa kwa sababu walijaribu kumsogeza mwanamke na kumtetea na kumuundia vyama na kuhakikisha kupata special favor, alafu wakamsahau mtoto wa kiume. Kwa sasa tuna wanawake wengi wamepaki magari pale, lakini unaenda kulala mwenyewe nyumbani kama nyoka. Yaani mwenyewe una ukapera wa kukutosha, hakuna mwanaume wa kukuoa. Na wanaume walio wengi hapa wamekuja na bodaboda na tunaondoka kwa winga. Wamama wako they are so smart, very smart. Lakini leo kupata mwanaume, na kama uko hapa pengine unaye mwanaume, una mume ambaye ni responsible husband na sio ceremonial. Kuna ceremonial husband, alafu kuna responsible husband, kuna luxury husband na responsible husband, mwanaume mwenye majukumu. Yaani huyo umuombe. Ukipata kaka yako ambaye unamuona huyu ni bro, hata ukiwa umeolewa kule unasema unanitishia nini bwana? Hata mimi na kaka yangu. Yaani unaweza ukasema naweza kurudi kwetu. Lakini kuna wengine hata usubutu kusema kwenu. Anajua kaka zako wote walivyo ni hasara tu. Kwa hiyo ombea kaka yako. Na wale responsible husband, responsible fathers, responsible brothers walio wengi wanashambuliwa haraka na magonjwa ya kansa, figo, moyo, kwa sababu ya stress nyingi na vita vya roho ya Yezebeli. Na waliobakia ni wachache. Lakini wengine wamepewa uzembe tu. Yaani viumbe wazito mpaka hata wanawake wenyewe wameamua kuingia album wakatoa single na wanauza wanaume kama mabinti. You can see it. Hatujazungumza juu ya masuala ya homosexual na masuala mengi yanayoharibu mwanaume. Kwa hiyo, na ikiwa we ni mwanaume pia jiombee, yaani ujibandike mkono, kemea roho ya Yezebeli, alafu jitamkie kila mara mimi ni mwanaume. Hata kama una hela una ndevu, potelea mbali. Hebu punga mkono. Yaani hauwezi kukosa hela alafu ukose na mkwara. Inawezekana wapi? Yaani hela una alafu na mkwara. Piga mkwara huko ndani ijulikane kuna mwanaume. Hebu punga mkono. Ukose hela, ukose na mkwara. Haiwezekani. Halo, wanaume, wanaume, hatuwezi kukosa hela tukose na mkwara. Piga mkwara. Kwani nini bwana? Mimi ndio mwanaume hapa. Alafu ukiona umekoromewa koromewa unatafuta chobisi, unaenda mahali pia, katika jina la Yesu, roho ya Yezebeli na ikataa, alafu najiombea nguvu ya kiume. Mimi ni mwanaume kwa jina la Yesu. Mimi ni mtawala, mimi namiliki, mimi. Yaani mpaka wanawake wameshangilia, manake na wenyewe wanapendaga kukoromewa, angalau kule ndani kuwe na sauti fulani. Mambo ya kulishwa lishwa haiwezekani bwana. Hebu punga mkono pamoja nami, alafu sema amina. Kwa hiyo ombea sana. Na hata wamama walioko hapa wangependa wakizaa watoto wao wawe watoto wa kiume kabisa, ndani yake kuwe na spirit ya kiume, ile nguvu ya damu ya kumiliki, ya kutawala, ya kuongoza, ya kufanya maamuzi, ya kusema ndio ndio, sio sio. Hata wamama wanasemaga wanakati watoto vinakuwa kuwa pale nyumbani, lakini avitishe nani? Anambia subirini baba yenu aje. Hata mtoto mama akasema subiri baba aje. Unajua kabisa mzee akija hapa pana bakora. Lakini kuna wengine usubutu kusema subirini baba yenu aje, maana yake wewe baba mwenyewe mwanaume suruali. Hata wewe mwenyewe unafahamu. Kwa hiyo lazima ile toughness, ile nguvu ujiombee hata ukiwa peke yako. Na ndio maana tumevunja roho la Yezebeli hapa.
Na mwanaume anayeweza kupambana kahubiri kama Benjamin ni mtu mwenye roho ya Elia. Lazima uwe na roho la kiume liko ndani limetulia, ndio unaweza uka Lakini ukiwa na roho ya kibinti, asubutu kuzungumza juu ya Yezebel. Lakini Mungu akubariki sana mwanangu Benjamin Abel kwa utume wa neno la Mungu, na Mungu awabariki. Na mimi nataka niwaambie wakati huu ambao Mungu analeta ufunuo wa kuangusha nguvu ya Babeli mkuu na roho la Yezebel na kuharibu kila system ya dunia iliyosababisha mwanaume na mbegu ya kiume kutoweka duniani. Mungu amefika wakati atainua tena kwa neema ya Mungu uzao wa kiume. Wale wanaume wazuri, naangalia kijana handsome boy, kijana mzuri amejazia, anavuta bangi, amekuwa teja, yuko barabarani, hajitambui. Halafu sasa huyo ataoa nani? Dada mmoja akanifuata ofisini akaniambia, mchungaji, unaombeaga kila mara, na mimi kweli nipo kwenye kanisa, tena kanisa tumeokoka, lakini nikiangalia mle kanisani sasa hakuna kijana wa kunioa. Yaani amesoma, ana several masters degree, amejenga nyumba yake Mbezi Beach, ana drive very expensive car, black one, ana pochi ya skei. Kumbe mnazijua eti eh? Come on. Yaani amemechisha kuanzia pochi, kiatu yote skei, saa skei. Mwanaume sasa inaboa. Kwa hiyo hebu Mungu abariki na Mungu aponye wale wanaume wote wanaotawanyika huko mtaani, wanaoishia huko kwenye madawa ya kulevya na bangi na maroho ya mauti yanayowashikilia kule. Hebu Mungu awainue kwa upya, na Mungu aubariki uzao wako na uzao wa tumbo lako na watoto wa kiume. Sema amina.